Sababu nyingine ambayo moja katika sababu za kumwondolea Muislamu adhabu siku ya Kiyama. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadallahi, usikum wa iyaya bitaqwallahi falaqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, na usieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba iliyopita tulizungumzia kuhusu al-asbabu allati tusqitu al-uqubata 'anil 'abdi fil akhirah, al-uquba allati sababuha adh-dhunub wal ma'asi. Tulizungumzia kuhusu sababu zinazomuondolea mja wa Allah adhabu siku ya Kiyama, adhabu ambayo sababu yake ni madhambi na maovu tunayoyafanya katika maisha hapa duniani. Tukazungumzia sababu ya kwanza, tukasema ni tajannubu shirki waluzumu tauhid, ni Muislamu na kulazimiana na tauhid. Sababu ya pili tukazungumzia tukasema ni kuwa at-taubatu wal istighfaru wal hadharu min al-bid'ah, ni Muislamu kukithirisha na kujitahidi kila wakati kuwa kufanya tauba na istighfar kwa madhambi ambayo hakuna aliyesalimika nayo, lakini hasa hasa kujitahadhari na bid'a, kwa sababu si rahisi mtu kuomba msamaha anapofanya bid'a, sababu huona kuwa amefanya sawa, kumbe ni makosa. Sababu ya tatu tukazungumzia kuhusu al-a'malu as-salihah, a'malu al-birri allati tu'malu lilmayyiti, ni yale matendo mema ambayo huwa yanafanywa kwa kuwafanyia ndugu zetu Waislamu waliofariki katika jamaa zetu na hata wasiokuwa jamaa zetu. Kwa tukazungumzia miongoni mwa mema ambayo Muislamu akiyafanya kumfanyia maiti, anamuondolea maiti adhabu na mateso, ni kumlipia deni. Lakini pia tukazungumzia kuhusu sadaka. Mtume akasema ya kuwa sadaka huzima madhambi kama vile maji huzima moto. Na hiyo ni kuwa mtu anapojitolea sadaka ile yeye binafsi ama hata anapomtolea ndugu yake na jamaa yake ambaye tayari ashafariki. Hapo ndio tulisimamia wiki iliyopita, na tukaahidi ya kuwa inshallah mada hii tutaendelea nayo wiki hii. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo Muislamu pia akiyafanya inakuwa ni sababu ya kumpelekea jamaa yake ama ndugu yake Muislamu aliyekufa kusamehewa ni kumwombea. Sawa sawa, iwe ni ile dua ambayo anaiomba anapokuwa anamswalia katika swala ya janaza, ama dua atakayomwombea wakati wowote, bora awe ndugu yake huyo alikufa akiwa yeye ni Muislamu. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma min rajulin muslimin yamutu, Hamna yeyote Muislamu mwanamme na hata mwanamke atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi, kisha katika janaza lake wakati wa kusaliwa wasimame 40 rajulan, wanaume 40, la yushrikuna billahi shay'an, ambao hawafanyi kumfanyia Allah shirki ya aina yoyote, kumaanisha kuwa ni Waislamu, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa ile dua yao watakayomuombea yule maiti wanayemswalia, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali dua ile na iwe sababu ya kumsamehe yule maiti. Kwa hakuna kitu muhimu kama dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutuambia sisi waumini, miongoni mwa sifa njema ambazo waumini wanazo, anasema walladhina jao min ba'dihim yaquluna rabbana, waliokuja baada ya wenzao wanasema rabbana, mola wetu, wanapokuwa naomba dua, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamee sisi na hata wasamee ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kuonesha kuwa unapofanya hivyo huwa unakuwa sababu ya kujiondolea adhabu kwa kuwa umejiombea tauba na istighfar, lakini pia inakuwa sababu ya kumuondolea adhabu ndugu yako aliyefariki tayari. Sababu nyingine ambayo moja katika sababu za kumuondolea Muislamu adhabu siku ya Kiyama, almasaib, ni matatizo ambayo hutukumba sisi wanadamu katika maisha yetu ya ulimwengu, aina yote matatizo. Na kisha yale matatizo yanapokukumba ukawa ni mwenye kusubiri na kuridhika na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua kuwa haungepatwa na huu msiba isipokuwa ni Allah alikupangia, na kisha utarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata wa Abi Sa'id radiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Hadithi hii imepokewa na masahaba wawili, Abu Huraira na Abu Sa'id. Wote wawili walimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, ma yusibu almu'mina, hamna chochote kinachomsibu Muislamu min wasabin, kutokamana na maradhi ya kudumu yasiyopona, ama maumivu ya kudumu yasiyopona, ama taabu ya kudumu isiyopona, wala nasabin, ama Muislamu apatwe na taabu, lakini iwe ni taabu ya muda mfupi kisha kuondoka, ama hata muda mrefu lakini itaondoka. Wala saqamin, ama Muislamu apatwe na maradhi, lakini yawe ni maradhi ambayo kisha atamuondokea sawa sawa kwa muda mrefu au muda mfupi. Wala hazanin, wala Muislamu asipatwe na huzuni, huzuni kwa sababu ya kuhofia jambo ambalo anatarajia litokee, ana wasiwasi lisitokee, kwa akawa na huzuni. Ama kwa jambo ambalo anaogopea lisitokee, kwa akawa na wasiwasi kuwa lisije likatokea. Kwa ule wakati wa kuwa bado katika kipindi cha kuwa akili yako imeshughulishwa na jambo hilo na moyo wako una wasiwasi na jambo hilo, litakuwaje? Mtume anasema hatta alhammi yahummuhu, mpaka hata ile hamu ambayo Muislamu anakuwa nayo kwa jambo fulani, vipi litakuwa jambo hilo, akawa hajui kinachotokea, lakini ana vile anavyotaka litokee. Mtume anasema katika riwaya nyingine, wala adha, wala maudhi ambayo maudhi hayo yatampata Muislamu kwa nafsi yake ama kwa mali yake ama kwa jamaa zake. Mtume akasema hatta shaukati yushaku biha, hata ule mwiba anaodungwa nao Muislamu anapokuwa anatembea ama anafanya shughuli yake fulani ikawa amedungwa na mwiba, Mtume anasema illa kaffara Allahu bihi sayiati, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala umsamehe mja wake huyo madhambi yake. Kwa Muislamu anatakiwa ajue ya kuwa chochote kitakachokusibu katika maisha ya hapo ulimwenguni ni qadari ya Allah. Kwa linapokuwa ni jambo la kheri, mshukuru Allah, Allah atakuzidishia. Lakini linapokuwa ni msiba, basi atakiwa usubiri na kisha uridhike na qadar, kwa kuwa ni Allah ametaka jambo hili kufike ndio likakufika. Kisha tahtasib, tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka itakuwa ni sababu ya Allah kukusamehe pamoja na thawabu utakazozipata. Miongoni mwa sababu zinazompelekea Muislamu kuondolewa adhabu siku ya Kiyama ni yale mema tunayoyafanya katika maisha ya kiulimwengu, mema ya aina yote, iwe ni ibada ama ni yale mazuri unayomfanyia mwanadamu ama kiumbe chochote, hata kama ni mnyama. Kwa hivyo swala, saumu, sadaka, zaka, hija na ibada zingine zote tunazozifanya, pamoja na yale mema tunayowafanyia ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu na hata wanyama na viumbe vyote, basi huwa ni sababu ya sisi kusamehewa pia. Na kisa kizuri maarufu zaidi ni kisa cha yule aliyemnywesha mbwa maji. Alipompata mbwa ana kiu kiasi cha kuwa anakula matope kwa sababu ya kiu kile, akamnywesha maji. Mtume anasema kuwa akasamehewa madhambi yake kwa ajili tu ya kumnywesha maji yule mbwa. Wema huo. Masahaba akashangaa, akamuuliza Mtume, wa inna lana fil bahaimi ajrun, sisi pia tukifanyia wanyama mema tunapata malipo? Mtume akasema kila kiumbe ambacho kiko na uhai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an aya ya 114 Surah Hud, Allah anasema wa aqimis salata, simamisha swala ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarafai nahar, katika ncha mbili za siku. Na hapo Allah alikuwa anakusudia swala ya alfajiri na adhuhuri mpaka alasiri. Kisha wa tarafai nahar wa zulafan min al-layl, Allah anasema hivyo wa zulafan min al-layl. Na kisha pia usimamishe swala katika nyakati za usiku, akiwa anakusudia swala magharibi na isha ambayo ni kabla ya kuzama kwa jua na hata baada ya jua kuzama. Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema huondoa mabaya. Hakika mema tunayoyafanya katika ibada huwa ni sababu ya kufuta yale mabaya ambayo tumetangulia kuyafanya, madhambi tukayapata, maasi ambayo tumeyafanya. Na hata hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur. Mtume akasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ya kuwa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladatuhu ummuhu, atakayehiji kisha regee na hakufanya huko makosa ambayo hafai mwenye kuhiji kuyafanya, kama kufanya tendo la ndoa na mkewe ama kufanya makosa yote kwa mdomo wake, wala yafsuk, na pia hakufanya madhambi ya kumharibia hija. Kwa hivyo akarejea baada ya kuhiji ikiwa hija yake imekubaliwa. Mtume anasema mtu huyo atakuwa amefutiwa madhambi yake yote, atakuwa mfano wake ni kama mtoto siku ya kuzaliwa kwa madhambi, hana madhambi kabisa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaambia Abu Dharr al-Ghifari kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad ya kuwa ittaqillah haithuma kunta, Mche Allah popote ulipo. Kisha mahalu shahid, wa atbi' sayyi'atal hasanata tamuha, fatiliza wema kwa ubaya, ule wema utafuta ule ubaya. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, kisha tangamana na watu kwa wema, ishi na watu kwa uzuri. Kwa Mtume akawa anathibitisha katika hizi hadithi zote ya kuwa ibada tunayoifanya, mema tunayoyafanya ni sababu ya Muislamu kuondolewa adhabu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tunasema hivi ni kwa sababu ya kuwa kuna njia nyingi za Muislamu kuepuka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, haya ambayo tunasema yote, je, tunajitahidi kuyafanya ili iwe sababu ya kuepukana na adhabu ya Allah, ama tunaona tu ni hivyo hivyo basi tutaepuka kwa majaliwa? La hasha kalla, bal lazima anatakhidha alasbaba, tujitahidi kufanya zile sababu zinazotupelekea mpaka tusalimike na tuepukike na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Inshallah tutaendelea kueleza mengine baada ya muda usio mrefu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na adhabu yake siku ya Kiyama, na atujalie tujitahidi kufanya yale yanayokuwa sababu ya kusalimika na adhabu hiyo hapa duniani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu zitakazo tupelekea sisi Waislamu kuepukika na adhabu ya Allah siku ya Kiyama ni shafaa ya Mtume, shafaa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuombea. Mtume atatuombea kwa wale ambao watajikuta kuwa sasa wana madhambi ambayo wanastahiki kuingia motoni kwa madhambi yao hayo. Kuna wale ambao Mtume atawaombea, na maombi ya Mtume yawe sababu ya Allah kuwasamehe na kuepusha na adhabu hiyo. Hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, wa fi riwaya qila ya Rasul Allah. Abu Hurairah anasema kuwa alisema, ewe Mtume wa Allah, man as'adu nnasi bi shafa'atika yawm al-qiyama, Mtume nani atakayefaidi na kupata bahati ya kupata shafaa yako siku ya Kiyama? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, laqad dhanantu ya Aba Hurairata, kwa hakika nilidhania ewe Abu Huraira, alla yasalani an hadha alhadithi ahadun qablaka, hani kuwa asiniulize hadithi hii ama jambo hili ambalo umeniuliza yeyote kablako. Lima raaitu min hirsika, lima raaitu min hirsika lilhadithi, kwa sababu ya kuona kwangu vile unavyokuwa na pupa, vile ulivyo na pupa na hadithi na kujua mambo ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, as'adu nasi bi shafaati yawm alqiyama, yule atakayefanikiwa kwa kupata shafaa yangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, khalisan min nafsihi, lakini akasema maneno hayo akiwa anasema kutoka moyoni mwake, kumaanisha kuwa akimaanisha anachokisema, kwa kuwa anajua anachokisema na akawa ametimiza anachokisema kwa matendo yake, si tu kutosheka kwa kusema. Sababu la ilaha illa Allah ni kalima tauhid. Haya ni maneno ambayo yamebeba tauhidi, kumpwekesha Allah na kusalimika na kuepukika na ushirikina. Kwa hivyo ukisema lakini haufanyi ulichokisema ni bure. Ana useme la ilaha illa Allah lakini wewe unafanya shirki, hiyo kalima ikusaidii. Useme la ilaha illa Allah lakini humpokeshi Allah, hiyo kalima ikusaidii. Useme la ilaha illa Allah lakini hautimizi masharti yake, hiyo kalima ikusaidii. Kwa man qala la ilaha illa Allah khalisan min nafsihi. Mtume akasema huyo ndiye atakayepata shafaa yangu siku ya Kiyama. Ja'ala Allahu minhum, Allah tujalie miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, hapa itakuwa ndio mwisho wa hotuba yetu ya leo, na kama tulivyo watangazia kila Ijumaa tunatangazia kuwa tuna mchango wa kujenga madrasa na mchango bado waendelea. Kwa inshallah tunaomba yeyote ambaye atachangia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe badala, na yule ambaye pia hatujaliwa kwa leo pia Allah ampe uwezo siku nyingine aweze kuchangia. Na ndugu zetu Waislamu, kama tunavyosema kila siku, njia za kuchangia ni mbili kwa sasa. Kuna njia ya kuchangia baada ya swala, uweke pesa ambayo unayo pale, kisha tupeleke kwenye akaunti ya kujenga madrasa, ama la sivyo kuna namba ambazo katasi iko pale nje upande wa wanawake na hata upande wa wanaume tumebandika, ambayo katasi ile nadhani pia imefikia baadhi ya ndugu zetu wanayo. Kwa hivyo unaweza pia ukatuma moja kwa moja hata ukiwa nyumbani kile ambacho umekipata na kaingia kwenye akaunti ya ujenzi wa msikiti. Lakini pia kuna njia ya kuwa yule ambaye ana uwezo wa kununua chochote ambacho ni katika vifaa vya ujenzi, basi tunaomba anaweza kutuletea, iwe ni chuma, mchanga, kokoto na vinginevyo vyote ambavyo anajua kuwa vinatumika katika ujenzi, basi tunaomba tuweze kupokea vitu hivyo, na yote atakayeleta Allah aweze kumjaza kila la kheri. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tunaomba kuwa yeyote ambaye anajua muhisani yeyote ambaye anaweza kutusaidia, basi pia anapokuwa ametuunganisha na yeye ama amemwambia jambo hili na akaja kisha tukakutana na akajitolea kusaidia kwa kadri ya uwezo wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adalu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kuonesha wema na ukafanyika kwa kuwa yeye ndo amekuwa sababu ya wema huo kuonesha ukafanyika, basi atapata thawabu sawa na yule aliyefanya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie kwa kila alichotujalia katika maisha yetu na atubariki kwa kile ambacho ametuneemesha. Allahumma ati anfusana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha.